Bado naendelea kujifunza kutoka kwa viongozi waliopita huko, especially nchi ya Israeli. Mimi ningekuwa kiongozi, mtumishi wa Mungu anayesimama madhabahuni, amekuja kwangu kunionya, maana Biblia imesema onyeni, kunishauri, kuniongoza, kunisema, kunikaripia. I say, nisingekuwa kinyume naye na nisingemdhuru, nisingemtendea mabaya, ningemsikiliza kama alivyofanya mfalme Daudi alipokosa akamuua Uria. Yule nabii alipomfuata alimsikiliza, akafanya toba, akatubu. Ningemfuata mfalme Daudi, lakini nisingemfuata mfalme Ahabu, kwa sababu mwisho wangu ungekuwa mbaya, alafu mwisho wa yule ambaye nataka kumdhuru, ambaye ametumwa na Mungu, siku zote huwa ni mzuri. Nenda kasome Wafalme wa Kwanza mlango wa 16. Nenda mpaka Wafalme wa Pili mlango wa 2. Ahabu anakufa. Eliya anapaa mbinguni bila kuonja mauti. Kwani Farao aliishiaje? Hamani rafiki yake Mordekai aliishiaje?